Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado tukiwa tunaendelea na Viwanjani toka saa 3 mpaka hivi sasa tukiwa tunakimbia kweli kweli, lakini kumbuka saa 6 kamili ndio mwisho wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha michezo hapa Azam TV, kipindi cha Viwanjani. Na kumbuka tu huwa tunakutana na wageni au tunawaalika wageni mbalimbali ambao tunakuja kuzungumza nao kuhusiana na idea mbalimbali ambazo wanakuja nazo hapa. Lakini kumbuka NBC wiki tumekuwa nao katika vipindi vyetu, na kubwa zaidi ni katika lile jambo la NBC Marathon ambayo inafanyika mwezi huu tarehe 27 pale katika jiji la Dodoma. Na sasa wako hapa studio David Raymond pamoja na Charles Magori ambao wamekuja vile vile kutoka NBC. Watatuambia kile ambacho mwendelezo katika kuyafanya ama kuifanya hiyo marathon ya NBC imefikia wapi na target kubwa ni nini hasa, ili uweze kufahamu mtazamaji wa Viwanjani. Karibuni sana studio.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Si mara ya kwanza, hapana shaka yoyote, na leo hii watazamaji wa Viwanjani wanategemea mapya pengine kutoka kwenu kuhusiana na hiyo NBC Marathon.
Swadakta. Yeah. Yes, kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa David Raymond, ni mkuu wa masoko kutoka Benki ya Taifa ya Biashara NBC, maarufu kama NBC Bank.
Ndio.
Nimeambatana na mwenzangu kutoka Sanlam ambaye atajitambulisha, na hao ni miongoni mwa wadhamini wetu kwenye NBC Dodoma Marathon.
Ndio. Ndio.
NBC Dodoma Marathon huu ni msimu wa sita, kwa maana ya mwaka wa sita tunafanya NBC Dodoma Marathon yenye lengo la kuchangia ama kukusanya fedha kwa ajili ya mahitaji makuu matatu ya kurudisha kwa jamii. La kwanza ni kuchangia kwa ajili ya uelewa pamoja na matibabu kwenye kansa ya shingo ya kizazi kwa kina mama, ambayo hii tunaifanya kwa kushirikiana na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Lakini namba mbili ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuchangia elimu kwa wakunga, na hii inakwenda kusaidia moja kwa moja kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua.
Na mtoto.
Hii tunaifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa Benjamin Mkapa Foundation. Lakini sababu kuu ya tatu ni kukusanya fedha kwa ajili ya kwenda kusaidia elimu kwa watoa huduma kwenye changamoto ya usonji ama autism kwa watoto. Kwa hiyo katika hii kipindi cha miaka 6 kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wadhamini, serikali, taasisi mbalimbali pamoja na wakimbiaji, tumefanikiwa kukusanya zaidi ya bilioni 1 ambayo tayari imeshakwenda kusaidia na imesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi tunapozungumza zaidi ya kina mama 30,000 wamepatiwa vipimo kwa ajili ya saratani ya shingo ya kizazi.
Vipimo.
Lakini vile vile na kuna wakunga zaidi ya 100 ambao tayari wamepata elimu na hao tunaamini wanakwenda kupunguza ili tatizo la afya ya mama na mtoto.
Ndio. Elimu na mtoto.
Yeah, kwa hiyo kwa ufupi hiyo ndio lengo hasa la NBC Dodoma Marathon, yeah, kwa ujumla wake.
Na mpaka sasa hivi tumeona mafanikio kwenye jamii kwa sababu wakunga kupata elimu hiyo ili kupunguza hizo changamoto ambazo kwa zinapatikana hapo kabla.
Ndio. Naam. Ndio.
Tayari NBC kwa kusimamia hiyo NBC Marathon ni kwamba lengo kuisaidia jamii ya Watanzania, na hakika wananufaika na hiki ambacho mnakifanya, na jamii kama vile naiona inanyanyua mikono kwamba NBC msichoke katika hilo.
Ndio. Naam. Naam.
Umesema umeongozana na Charles ambaye yeye naye pia atatuambia katika hili ambalo mko nalo NBC kwa upande wao na wao, bila shaka kuna jambo lolote ambalo mnahakikisha kwamba linakwenda kukamilika vizuri.
Yes. Yes.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Charles Magori. Mimi ni mkuu wa kitengo cha biashara na masoko wa Sanlam General, lakini leo nitakuwa hapa kuongelea Sanlam zote, maana tuna Sanlam General Insurance na tuna Sanlam Life Insurance alafu tuna Sanlam Investment.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hivi karibuni imeanza mwaka jana. Kwa hiyo Sanlam kama Sanlam tukishirikiana na wadau wetu wa NBC kama alivyoongea mwenzangu ni kwamba NBC tumekuwa nao toka tulivyoanza NBC Marathon na
Ndio. Msimu wa kwanza.
Yes, 2020.
msimu wa kwanza na mpaka sasa hivi tuko nao.
Aise, tuwapongeze sana.
Na asante sana.
Yeah, kwa kweli.
Na NBC wamekuwa ni wadau wakubwa sana kwetu katika upande wa biashara. Kwa hiyo ukishakuwa na mdau mwenzako upande wa biashara na ana jambo lake, na ni vizuri kumuunga mkono.
Kumuunga mkono nao.
Na vile vile tumechukulia hii ni kwa sababu ni nalo swala linahusu jamii. Hawa dada zetu, mama zetu ambao wana tatizo hilo, basi na sisi tuwasaidie. Kwa hiyo vile vile kwa upande huo alivyosema kutoa mafunzo ili at least na wengine waweze kupata elimu hiyo. Lakini na vile vile ukienda mbali zaidi, siku hizi marathon ni michezo,
Zimekuwa
Sema burudani.
ni afya, kwa sababu wafanyakazi, watu wazima, watu wote tunatakiwa tufanye mazoezi.
wanafunzi
Kwa hiyo na sisi kama Sanlam ambao tuna wafanyakazi, na sisi tunashiriki kikamilifu kwenye marathon na tunafanya mazoezi. Kwa hiyo kuwaunga mkono wenzetu kwenye hili swala imekuwa ni jadi yetu kama Sanlam Insurance Company, yeah, in Tanzania.
Okay. Okay. Salam nao pia mnafanya vizuri na inawezekana mna uzoefu kuwashika mikono ama taasisi mbalimbali wanapoingia kwenye jamii kuhakikisha kwamba mnawasaidia.
Kabisa. Kabisa.
Tukija kwako sasa kwenye NBC, washiriki ambao target kwa msimu huu ni takriban 12,000
Ndio. Yeah. 12,000. 12,000 ambayo kwa namba inakwenda kuwa ndio mbio kubwa zaidi kuliko zote nchini.
ambayo ni kilomita kwa namba ya washiriki.
So kwa namba ya washiriki, na kwenye upande wa kilometers, I mean kwa maana ya zile races, mbio ambazo tunazo, tuna full marathon ambayo ni kilomita 42, tuna kilomita 21, kuna kilomita 10 na kilomita 5 mbio ya viongozi tunaiita.
Okay.
Kuna wale ambao ndo mtu anaanza anashauriwa kwenda kwenye mbio hii. Na NBC Dodoma Marathon ni pamoja na kwamba ni mbio kubwa nchini, ila ni mbio ambayo ina ithibati ya kimataifa.
Okay.
Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inaalika na kukaribisha kila mwaka wakimbiaji kutoka mataifa mbalimbali ambao wengi tunaita hawa ni wale professional runners, ambao wanakimbia kama kazi, ambao wengi wanakuja, na kwa sababu ni mbio ambayo ina ithibati ya kimataifa, kwa hiyo inawawezesha kutumia ile rekodi ya muda watakao upata kwenye NBC Dodoma Marathon kwenda kutumia kwenye mbio nyingine za kimataifa kwenye rekodi zao.
Mbalimbali. Inaingia kwenye rekodi zao.
Kwa hiyo tumekuwa tukipata washiriki kutoka mataifa kama Kenya, Uganda, Ethiopia, India, South Africa, wote wamekuwa wakijitokeza kuja.
Umetaja mataifa mawili hapo, Kenya, Ethiopia. Hawa jamaa
Kwa kweli tumekuwa tukiona ushindani mkubwa sana, lakini tuna wazawa ambao wanafanya vizuri.
ndio wanafanya vizuri nao.
Nikupe tu mfano, mwaka jana mshindi wa kwanza wa kilomita 42 alikuwa Mtanzania.
Alikuwa Mtanzania.
Kwa hiyo tumekuwa tukiona hivyo, lakini vile vile
Shaka wanatokea ukanda wa kaskazini.
kaskazini huko wenzetu, lakini vile vile mbio hii pia imeangalia usawa wa kijinsia hususan kwenye swala la zawadi.
Yeah.
Najua imekuwa ikipigiwa kelele sana kwenye michezo, kwa nini wanawake wanaposhiriki wao kidogo reward inakuwa ndogo, lakini sisi kwetu kwanza tunajivunia ndio mbio inayotoa zawadi kubwa zaidi Tanzania, lakini hii zawadi imezingatia usawa wa kijinsia.
Ndio. Ndio. Okay.
Zawadi anayopata mshindi wa kwanza kwenye kilomita 42 mwanamke na mwanaume zote ni sawa, zote ni sawa.
Zote sawa.
Kwa sababu tunatambua kwamba kilomita 42 ni kilomita 42. Kwa hiyo hiyo pia tumezingatia. Yeah.
Na siku ya kuna kuwaga na maandalizi ya ngoma, michezo mbalimbali kabla ya jambo lenyewe, ima mwanzo ama mwisho wa mbio.
Naam. Yes. Ni kweli.
NBC imejipangaje kuhakikisha kwamba washiriki na wale ambao watafika tu pale wanasema wana enjoy kuona kwamba jambo la NBC limefanikiwa katika staili ya namna hiyo
Kuweja pale, yes. Yeah. So nitaliongelea katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, social runners, hawa tunawaita wakimbiaji ambao wanakuja kwa ajili ya burudani, ndio wengi zaidi.
ya burudani? Yes.
Zaidi ya 95% huwa ni social runners ambao wanapenda kuja kuburudika, kusafiri. Kwa hiyo sisi kama benki tumejitahidi kufanya maandalizi na wenzetu labda kama TRC. Sasa hivi kuna treni ile ya mwendo kasi, kwa sababu wakimbiaji wengi wanaotokea Morogoro na Dar es Salaam wanaweza kufika na kurudi makwao kwa urahisi zaidi.
Ya mwendo kasi Kwa siku hiyo hiyo moja
Lakini vile vile kuna mabasi mbalimbali ambayo tumeandaa na tuko kwenye makubaliano nao kuweza kuwawezesha wasafiri na wakimbiaji kufika pale kutoka sehemu mbalimbali.
ambao watatoka sehemu mbalimbali, au mmelenga tu mikoa ya karibu na sehemu mbalimbali.
Kuna mpaka Mwanza, Mbeya, tunapata wakimbiaji kutoka kona zote za Tanzania.
Wow.
Mwaka jana tulipata wakimbiaji mpaka kutoka Kagera kuja pale, na ndo raha ya kuwa katikati ya nchi Dodoma, kwamba ni rahisi kwa watu wengi kupafikia.
Nice. Ni kwa rahisi kwa yeah.
Yes, lakini kuna element kubwa sana ya tourism kwamba leo mbio yetu ni ya kimataifa. Mtu anatoka kukimbia kutoka nchi nyingine, na mkimbiaji mara nyingi anakimbia mbio mbalimbali, lakini atapata kitu gani cha utofauti Dodoma ambacho atasema kweli hii ni signature ya NBC Dodoma. Kwa hiyo tuna vitu viwili. Moja, Kwenye zile njia za kukimbilia na zile vituo vya ambavyo watu wanapata maji kidogo, kupoza kidogo tunasema kwa wakati wanakimbia, tumeweka burudani za ngoma za asili za mkoa wa Dodoma.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo badala ya mziki tu utapata burudani, watu wataweza kucheza, kupiga picha na ukumbusho.
Ah, okay.
Lakini kabla ya hapo pia tuna kitu tunaita Wine Tasting Festival, kwa kuzingatia kwamba Dodoma ni mashuhuri kwa kutoa mvinyo na kilimo cha zabibu kule.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na event ambayo watu wataweza kutest, lakini vile vile Dodoma ni maarufu kwa nyama choma.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na hizo activities za kuwa na nyama choma kabla na siku pia ya tukio pale uwanjani, watu wataburudika sana.
Nyama choma, yes. Hiyo watu wengi sana watapatikana kama walivyosema, asilimia 80-90 watu wa kuburudika ndio wanakuwaga wengi, wale wakimbiaji wale katika event za namna hiyo.
Kabisa kabisa. Yeah. Naam. Naam, naam. Ndio.
Kuna wengine wanapenda sana kutafuna nyama na hususan Dodoma.
Kabisa. Na wana enjoy. Na kweli tumezingatia upana mkubwa sana kwa sababu pia tumeungana na vikundi maarufu vya wachekeshaji wa majukwaani maarufu kama stand up comedy.
Comedy hao. Mm.
Kwa hiyo siku mbili kabla kutakuwa na comedy pale, comedy night ya vijana maarufu kabisa wanaitwa Cheka Tu.
Mm. Mm. Okay.
Nadhani pia wanaonekana kupitia Azam, wana channel yao.
Mm. Mm. Sana.
So wale vijana watakuwa wanafanya live comedy pale.
Mm.
Kwa hiyo wale ambao hawapendi bugudha wanapenda kutulia na kucheka pia watapata burudani yao.
Watapata burudani.
Kwa hiyo kila mtu alizingatiwa kwenye hili.
Okay.
Naam.
Mr. Charles, la kuongezea kwa upande wako kuhusiana na hiki ambacho umekizungumza hapa NBC Marathon.
Naam. Ya, sisi kama Sanlam ambavyo kawaida yetu ni kwamba tutakuwepo na tutakuwa na banda letu kama kawaida, ni wadhamini wakubwa wa NBC, na siku hiyo zile bima zote wanaosema bima zote zitakuwepo. Kwa hiyo ukitaka bima yako ya gari, una shida zako za gari labda zilitokea, utapata huduma pale.
Ase? Waje kwenye banda lenu pale.
Naam.
Wale wanataka bima za maisha ambazo Sanlam wenzetu Life wanatoa, wale wanataka bima za watoto kwa ajili ya shule zitakuwepo pale, bima za vifo na nini zote zitakuwepo pale.
Okay.
Ukienda kwenye Sanlam Investment, wale ambao wanataka kuweka hela kidogo kidogo kama vile UTT
Mm.
Uwekezaji.
ambayo ni Sanlam Investment, nao watakuwepo pale. Kwa hiyo kwa siku hiyo sisi pamoja na kwamba tutakuwa tunashiriki kwenye bima kwenye NBC Marathon,
NBC
Mm.
ambapo kama nilivyokuambia wafanyakazi wote tutakuwa Sanlam tutatoa wafanyakazi si chini ya 100 katika Sanlam zote tatu, yeah.
100.
kushiriki
Ah.
Na tumesha kodi mabehewa mawili hapo nadhani kwenda Doma
Kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma.
Dodoma na kurudi
Kwa hiyo wafanyakazi wote watakuwepo. Kwa hiyo ina maana kama una shida yako yoyote ya bima uwanjani pale utaipata.
Mm.
zitatatuliwa.
Mapema kabisa Jamhuri pale watakuja kwenye banda mna hapa.
Utahudumiwa pale. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba bima zote, kwa bima za mali, bima za maisha na bima hizo nilizosema ya Sanlam Investment ambazo sio bima yenyewe ni
Okay.
Uwekezaji.
uwekezaji, basi ukija kwenye banda letu pale utapata.
Mm.
Naam.
Una shida upande wa hizo bima, njoo pale na vielelezo vyako vile vile tutakusaidia na tutakuhudumia vile vile.
Ndio. Naamini kwa hiyo ambayo umeitambulisha hapo, nafikiri kuna watu wanatamani mpaka hivi sasa banda liwepo pale Jamhuri.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Litakuwepo banda
Labda niongezee hapo kwenye vikundi. Yeah, nilikuwa nataka niongezee hapo kwenye vikundi, ameweka vizuri sana. Unaona taasisi kama Sanlam tayari wameshajitokeza na makampuni mengi kufanya ile kitu tunaita employee engagement, lakini kuboresha afya na ile hali ya kufanya mazoezi.
Mm. Mm.
Wengi sana tumeona wakijitokeza kulipia wafanyakazi wao kuja kushiriki, na of course kwa sababu tumezingatia pia tumetoa punguzo kuweza ku accommodate hao wanaokuja.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna vikundi vingi na tungependa kuhamasisha wale ambao wako tayari, wana vikundi, taasisi ambazo ziko Dodoma ambao wao ni rahisi zaidi kwao kujitokeza kwa wingi kuja kushiriki.
Okay. Mm. Na official page za NBC nafikiri kila kitu mshakiweka pale.
Yes, kila kitu kiko pale.
Watu wakitaka kushiriki wanaingia tu pale, wanajua wapite vipi.
Yes, wanaweza waka kabisa kabisa.
Lakini kwa upande wa Sanlam huko na vile vile katika page zenu mtakuwa mmeshatoa mwongozo.
yeah, tutatoa yeah.
Hata kama bado hamjatoa basi nafikiri mkitoa, nafikiri Mungu atajalia vile jambo litaenda vizuri.
Utakuwepo.
Naam.
Yeah, hamna shida kabisa.
Naam, ni wageni ambao wamekuja kuzungumza nasi hapa Viwanjani, na kubwa zaidi ni ile NBC Marathon ambayo inafanyika Dodoma mwezi huu tarehe 27. Kuna watu wanakimbia bwana, na mataifa kadhaa wamealikwa katika marathon hiyo. Tumemsikia hapa David akizungumzia kuhusiana na wanariadha kutoka Kenya, Ethiopia, Uganda, wapo hapo, lakini pia Watanzania wenyewe mnasisitizwa kuweza kufika pale. Marathon ni afya, lakini lengo kuu ni kwenda kuisaidia jamii kwa kile ambacho kilikuwa kinapatikana pale. Na NBC wamekuwa kwa kweli karibu sana na jamii, na katika marathon hii ni msimu wa 6 Kama sijakosea, kuhakikisha kwamba jambo linakwenda.
Kabisa, uko sahihi kabisa.
Labda sasa nipate tu kauli zenu kwa sekunde chache. Jamii ya Tanzania inatutazama hivi sasa.
Naam. Mimi labda kwa kumalizia tu niweke kwamba tunawakaribisha kushiriki NBC Dodoma Marathon. Kujisajili ni rahisi sana, pale pale ulipo kupitia simu yako unaweza ukajisajili na utapata ticket kwa gharama ya shilingi 45,000 tu.
Ndio. Ndio.
Utakwenda kwenye tovuti ya www.events.nbc.co.tz au kama ulivyosema ukitembelea mitandao yetu ya kijamii kumradhi, utakutana na maelekezo hayo.
Ya kijamii. Mpole. Okay. Watakutana na maelekezo ambayo yatakuwa yanakwenda vizuri. Labda kwa upande wa Salam na nyinyi, neno la mwisho kwa Watanzania.
Yeah, asante sana. Sisi kama Sanlam Insurance kwa pamoja tunasema marathon ni afya, na kama wadau wakubwa wa NBC tunawakaribisha wananchi wote washiriki. Kama sisi nilivyosema, si wenyewe tutakuwepo, basi na wananchi wengine washiriki. Na sisi tunasema kwamba Sanlam bima ni kinga yako kwenye pande zote mbili, kama nilivyosema, upande wa mali na upande wa maisha.
Afya, maisha.
Basi tunawakaribisha sana kwenye mabanda letu, na wale ambao wako Dar es Salaam hapa hapa, kama kuna shida yoyote au unataka bima, tutembelee ofisi zetu ziko jengo la Amani Place, kuna ghorofa ya 4 na wengine ghorofa ya 9.
Ndio.
Kwa hiyo tunatizamana na Serena Hotel. Ukija pale kwa shida zako za bima, basi tutakuhudumia na utapata utaratibu mzuri wa kupata bima zako, na utapata wataalamu watakupa maelekezo vizuri ya bima gani unahitaji uwe nayo.
Maelekezo. Okay. Mimi niwashukuru sana.
Bwana, asante sana.
Tutashukuru sana.
Okay. Na ukiwa bado uko nasi Viwanjani, tunakwenda kupumzika kidogo, usiondoke, tutarudi ni mpaka saa 6 kamili.